Mabingwa wa kihistoria Young Africans Yanga leo watakuwa dimbani kuweza kuwakaribisha watengeneza sukari kutokea pale Kagera. Nazungumzia Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, mchezo wa mzunguko wa pili. Kwenye mchezo wa kwanza na kumbukumbu kama ziko vizuri, Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa Kaitaba. Sasa ni zamu ya Kagera Sugar kuweza kukipiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tuone jinsi ambavyo itakuwa. Lakini leo Yanga itashuka dimbani huku ikiwa inawakosa baadhi ya nyota kadhaa ambao watakosekana, lakini pia zipo taarifa kuhusiana na wengine ambao wanatajwa kuweza kurejea katika kikosi hicho cha bwana Cedric Kaze kwa siku hii ya leo. Halafu tuone au tujue jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Karibu sana nikufahamishe kuhusiana na yote yanayoendelea, lakini pia yale ambayo yamekwisha kuweza kuendelea, mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia hapa. Muhimu sana kuweza kujiunga kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia na kuomba uweze kufanya hivyo. Lakini asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na tumekuwa tuko pamoja kila siku na kila wakati. Leo Yanga watakuwa dimbani tena kuweza kuwakaribisha Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, na kama unafahamu mchezo uliopita, kwa maana mwishoni mwa juma lililopita, Yanga walilazimisha sare au walitoka sare ya bao 1-1 dhidi yao na wenyeji wao ambao walikuwa ni Mbeya City katika mchezo huo. Sasa wakasema kwamba wanaenda kujipanga na kuweza kuhakikisha kwamba mchezo wa siku ya leo basi wanaibuka na ushindi, na pia wakaomba mashabiki kutoku kata tamaa na kuendelea kuweza kuiunga mkono klabu yao hiyo. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba miongoni mwa nyota ambao watakosa mchezo wa leo ni pamoja na Saido Ntibazonkiza Antibiotic, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na kikosi hicho cha Yanga ni kwamba nyota huyo Saido Ntibazonkiza ataendelea kuwa nje kwa majuma kadhaa hivi, na baada ya kubainika kuwa ana uvimbe kwenye maungio ya paja pamoja na kiuno. Na taarifa hiyo iliweza kutolewa na ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz, kuhusiana na kiungo huyo mshambuliaji, na amesema kwamba anaendelea kuweza kupewa tiba maalum ya mionzi ambayo itamsaidia yeye kuweza kurejea, na muda ambao ataendelea kukosekana na wiki hizo 3-4 hadi zinazotajwa au zaidi ya hapo, kutegemea na uponaji wa majeraha hayo, ama itategemea na jinsi ambavyo atakuwa na pona. Kama atawahi kupona basi inaweza zikawa ndo hizo wiki 4 ama majuma 4, lakini kama itakuwa ni ngumu basi manake ni kwamba atachelewa zaidi ya hapo. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba nyota huyo atakosa michezo 5, ukiwa mchezo wa siku hii ya leo ambao Yanga anacheza na Kagera Sugar, lakini ataukosa mchezo ambao watacheza na Mtibwa Sugar pia. Alafu mchezo mwingine utakuwa ni hiyo ni michezo ya ligi kuu, lakini mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi yao na Ken Gold pia ataukosa, na mchezo pia wa Coastal Union ugenini, lakini pia mchezo wa Polisi Tanzania. Unaweza kuhesabu idadi ya michezo hiyo ambayo Antibiotic ataikosa ni takriban michezo 5, au hata onekana uwanjani kwa michezo hiyo, na hadi hapo atakapokuwa yuko fit. Na hii sio habari nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga ambao wanatamani sana kumuona dimbani siku ya leo, lakini ndio hivyo, mambo yatakwenda tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Na taarifa njema sasa ni kwamba miongoni mwa wale ambao wamerejea katika kikosi, Yacouba Songne amerejea au anarejea katika kikosi mara baada na yeye kuweza kukosekana hata kwenye mchezo uliopita Yanga alivyokuwa anacheza pale jijini Mbeya. Kwa hiyo hizo ni taarifa njema hasa kwa mashabiki wa Yanga, licha ya kwamba bado haijawa na uhakika sana, lakini mshambuliaji huyo Yacouba Songne anaweza kuwa sehemu ya kikosi ambacho leo kitakuwa kinakabiliana na Kagera Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom.
ya Tanzania bara. Na nafikiri kazi yeye ataangalia kwamba kwa uhitaji na namna au kwa maana ya aina ya mchezo ambao wanaenda kwenda kucheza na uhitaji wa mtu kama Yacouba Sogne, lakini pia tuangalie labda kwenye mchezo uliopita pengo lake liliweza kuweza kuonekana au halikuweza kuonekana, na kama limeonekana basi apewe nafasi katika mchezo wa siku hii ya leo. Lakini pia kwenye mchezo uliopita baadhi ya wachezaji walizungumziwa, nilikuwa nikipitia pitia kwenye baadhi ya maoni ya watu wengi wengi wamemzungumzia kuhusiana na Michael Sarpong ambaye bado hawaridhishwi na kiwango chake licha ya yeye ameomba muda zaidi na kuahidi mashabiki kwamba watakuja kufurahi hapo baadaye au mambo yataenda vizuri hapo baadaye kwa upande wa Michael Sarpong. Kwa hiyo taarifa ni hizo, lakini wengine kwa maana wachezaji ni kwamba wako fiti, taarifa ambayo iliweza kuweza kutolewa kwa sababu walivyofika kutokea jijini Mbeya wachezaji walienda kambini moja kwa moja kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinaeleza, na wachezaji hao wamefanya mazoezi yao ya mwisho siku ya jana kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo. Kwa hiyo hadi taarifa za mwisho zinatolewa hakukuwa na taarifa nyingine kuhusiana na kama kutakuwa na mchezaji mwingine pengine labda ni majeruhi au atakosekana zaidi ya Saido Ntibazonkiza ambaye yeye anazungumziwa sana au yeye ndiye ambaye ametajwa kwenye ripoti ya wale nyota ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi, lakini the rest kwa maana wote waliobaki watakuwa sehemu ya kikosi hicho ama sehemu ya chama hilo la Jangwani. Unasemaje kuhusiana na mchezo huu? Na ukitazama mchezo uliopita Yanga alishindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, pengine tutarajie kipi au tarajie nini katika mchezo wa siku hii ya leo? Big up sana kwa Zefania Kweka anasema kwamba Fiston tumepigwa huyo, haina ubishi. Ndivyo ambavyo anasema yeye kwamba Fiston wamepigwa, kwamba yani kupigwa ni kwamba umeuziwa kitu au umepewa kitu ambacho sio chenyewe, ndo kupigwa huko. Na anasema kwamba mwalimu wa wapange wa kina Makapu, Shaibu na kipa wa Kenya, msitupangie Sarpong, please please don't ignore. Ni Zefania Kweka, yeye ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Big up sana kwako Zefania, lakini pia big up sana kwa Jimmy Crowd. Jimmy Crowd anasema kwamba na Kagera nyie utopolo, anasema kwamba amfungi mechi ya kwanza mlivyocheza nao mlibebwa na refa, ndivyo ambavyo anasema. Haya, big up sana kwako wewe ambao umeendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe au nikuombe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini big up kwa wale ambao tayari ni wanafamilia na umeendelea kuweza kuzipata taarifa hizi. Navuta pumzi baadaye kidogo, lakini kumbuka mchezo ni kwa Mkapa, Yanga dhidi ya Kagera Sugar.
Kwani shida nini?
Wape salamu.